Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa makini.
Timu ili perform vizuri, wachezaji kiakili lazima wawe sawa, maanake kisaikolojia, si ndio?
Yeah, yes.
Na hasa ukijijua we mchezaji ambaye unaangalia hata kiwango chako, wachezaji jua wanajipima, anajua mimi sasa hivi nacheza vibaya, sasa hivi niko moto kweli kweli.
Yeah. Ni kweli.
Na wachezaji muda mwingine ni kama watoto, eh?
Ni kweli.
Yaani unapofika nyumbani, huyu umempa zawadi, huyu hujampa, lazima atahoji, kwani yule kapata mimi sijapata? Alafu hakuna kitu ambacho tunachopishana.
Ni kweli.
Hoja yangu inakuja kwa Zimbwe na Kapombe. Kama klabu kuna utamaduni ambao pengine shirikisho huwa wanatoa taarifa kuja kwa klabu kwamba kocha wetu anahitaji huduma ya mtu A, B, C, D. Taarifa huwa inakuja.
Yes, lazima tupate barua kwamba tume fulani na fulani na fulani wameitwa timu ya taifa.
Yeah. Maana yake mlipata barua ya Manula, Beno, Mzamiru, si ndio?
Mzamiru.
Yes.
Barua ya Kapombe na Zimbwe mlipata?
Sidhani kama ni confirm. Bwana Chiko yuko hapa? Yuko nje? Sidhani kama imekuja, yep.
Okay.
Na inakuwa ni barua moja yenye majina yote.
Hiyo majina yote, si ndio? Kwa hiyo barua ilikuja, lakini hauna uhakika kama jina la Kapombe na Zimbwe lilikuwepo.
Barabara. Lakini tunaweza tukathibitisha vile vile.
Muda si mrefu, sio?
Au unasemaje bana?
Kwa sababu kwa hapo ulichokisema hapo nakumbuka ofisa moja wa media ambaye alikuwa kipindi cha Sir Alex alikuwa na tabia ya kusema we cannot deny
Yaani hoja yako bwana George ni kwamba kwa nini Shomari na Kapombe hawajaitwa, Shomari na
au agree.
Shabalala.
Shaba hawajaitwa national team? Si ndio?
Nitaka kujua kama taarifa imekuja
Kwa unataka kujua sababu za kutoitwa kwao zinatoka kwao wao wenyewe. Dakika moja.
wenyewe.
Dr.
Yes.
Sule, mambo vipi bwana? Safi bwana. Hivi Dani Kapombe na Shaba ulikuja wito wa kuitwa national team? Ah, okay. Sawa. Asante bwana.
Mambo yanaenda kwa uthibitisho. Jamani, hiyo ilikuwa ni simu ya moja kwa moja.
Alafu live.
Hawajaitwa.
Okay, basi
Okay.
Kwa hiyo sababu za kutoitwa kwao hazitoki kwa wachezaji.
kwa wachezaji wala imetoka kwa wahusika.
Imetoka juu.
Ni sababu za kitaalamu za mwalimu mpya, pengine kaona hawa ni fit kwenye vita yangu
Okay.
Yeah.
huko mbele.
Basi case closed.
Sasa hilo limeisha. Hilo limeisha
Tulikuwa tafuta hiyo sababu.
Tunataka tu
Kwa
na
uthibitisho kutoka kwa klabu.
baada ya hapo sasa wanaohitaji sasa wataendelea.
Mnaohitaji majadiliano zaidi.
Si tumewapa content, yani
mimi
Oh yes.
content tumewapa na wakina nili huko waandike source Wasafi Media.
kabisa na mimi huwa ni mwepesi sana kupongeza.
Chanzo Wasafi.
Ahmed Ally, endelea kuwa mwazi hivyo hivyo katika utendaji wako wa kazi.
Asante.
Sawa, tunaendelea juu ya Simba. Tumezungumza hapa kwamba tayari kampeni zimeanza hizi, lakini ratiba nzima, ule mchoro, ramani imekaaje mpaka kufika siku ya Jumamosi?
Ya leo tuko hapa Wasafi tunakiamsha. Unajua Wasafi ni kama redio ya taifa ya nchi hivi, Kwa lazima uanzie hapa
Kwa kweli.
Hii ni yetu sote.
kwanza. Kwa sababu dunia inasikia kupitia Wasafi.
Na
Nasikia na inaona.
Na inaona kupitia, yes.
Kuna kijiji huku YouTube hatari kabisa.
Kwa hiyo lazima uanzie hapa kwa ajili ya kutoa taarifa ya mnyama. Tukitoka hapa majira ya saa 5 saa 6 tutakuwa kwa Nevada hapo. Nevada ni mmoja kati ya wadau wetu wakubwa sana wa Simba Sports Club.
okay.
Yes, ni mtu ambaye huwa ananunua tiketi za platinum 10, 20, yani huwa hawazi. Kwa hiyo ni mdau wetu mkubwa sana. Kwa hiyo tutamtembelea ofisini kwake pale, tunakwenda kumwamshia kidogo Kigoma. Baada ya hapo jioni itakuwa ni program ya mazoezini kule Bunju. Kesho Jumatano ni funga kazi. Kesho tunakwenda kukiamsha ukanda huu wa kusini na kuwa yes. Kesho tutaanzia Gongo la Mboto kidogo, tutawasalimia na baada hapo tutakwenda zetu Pugu Mnadani wanakouza ng'ombe.
Takwenda pale Pugu Mnadani kwenda kuwasalimia wauzaji nyama, wachinjaji na watu wa maeneo yale ya Pugu Mnadani.
Mle nyama kidogo.
Tutakula nyama sana mbuzi. Tutafanya balaa kubwa sana pale Pugu Mnadani. Tunakwenda kuangalia namna ambavyo mbuzi wanachinjwa, ng'ombe wanachinjwa, ili tuchukue maarifa ya kuchinja tukamchinje Horoya siku ya juma ngapi? Siku ya Jumamosi.
Ndio.
Tukitoka Pugu Mnadani mdogo mdogo sasa tunapita napita shule ya Mwalimu Nyerere pale Pugu Sekondari yao, mdogo mdogo tunakunja zetu Pugu njia panda, tunakwenda kutafuta Chanika Msumbiji.
Nasogea. Lo.
Chanika Msumbiji unajua ni kama nchi fulani yao hivi, ina watu wengi kweli kweli, watu wa Chanika wale. Kwa hiyo tunakwenda kufanya balaa kubwa pale. Wenzetu wa tawi la Simba Chanika Msumbiji wameandaa shughuli kubwa sana pale Chanika. Lakini kabla ya kuweka kituo pale Chanika, tutafanya ziara kidogo ya kuzunguka maeneo yale yote ya Chanika, kuwaambia wanachanika ya kwamba Simba yuko hapa na Jumamosi ana jambo lake Benjamin Mkapa. Kwa nini Chanika? Kwa nini Pugu? Watu wa maeneo haya ya huku Chanika huwa wanajiona kama si jukumu lao kwenda Benjamin Mkapa kwa sababu tu wanakaa mbali. Yaani wao wanahisi kwamba mtu mwenye jukumu la kwenda Benjamin Mkapa ni mtu wa Yombo Yombo hapa Temeke Temeke, Mbagala.
Temeke temeke ile yote.
Wao zao ni wapi? Azam TV. Sasa sisi tunakwenda kuwatoa majumbani kwao Chanika, tunawaambia ni kweli Chanika mbali, lakini panda esha yako moja, njoo shuka Tazara, Tazara pale chukua daladala nyingine, njoo Benjamin Mkapa. Ni magari haya unakwenda kumuona mnyama, unakwenda kumuona mchezaji bora wa wiki wa CAF Clatous Bamba Chota Chama.
Mawili. Alo. Si mchezo.
Jumamosi kuna raha kaka.
Lakini raha hiyo pia lazima kuwe na tahadhari.
Tahadhari ni muhimu sana.
Ndio.
Horoya si watu wa kuwachukulia poa. Si watu wa kwenda nao na mawenge. Ni watu lazima uende nao ukiwa na akili timamu, lazima uende ukiwa umekamilika, kwa sababu ukifanya maskhara amekuvua taulo ukweni. Na wao wanatafuta jambo Horoya, na wao wanatafuta kufuzu Horoya, alafu
Yeah.
Kabisa.
sio wanyonge namna hiyo, kwa sababu hawashiriki mashindano mengine,
Oh yes.
Yeah.
wanashiriki Champions League. Kwa hiyo ni watu fulani wakubwa wenzetu, na hatua kama hizo wameshavuka vuka sana.
Ndio.
Kwa hiyo ni mechi ambayo wanasimba tunapaswa kwenda na akili timamu. Ni mechi ambayo wachezaji wetu wanapaswa kuwa na ufiti wa 100%, yaani usiache hata moja, kwa sababu hiyo moja Horoya kwa experience yake anaweza kukudhuru. Lazima wachezaji wetu wafanye kila kitu kwa 100% ili tuweze kufuzu. Lazima mwalimu Robertinho awe na ubora wa hali ya juu sana siku hiyo ili tuweze kufuzu. Hatupaswi kufanya kosa hata moja, kwa sababu akikuweka moja Horoya ana uwezo wa kulilinda mpaka dakika 90 ikaisha, alafu ukawa shughuli imeishia hapo.
Ukalala yo.
Kwa hiyo ni lazima siku hiyo nyota wetu, wachezaji wetu wajitume, yani wacheze kana kwamba hiyo ndio mechi yao ya mwisho duniani.
Ndio mechi ya fainali. Yeah.
Yani hiyo hakuna mechi nyingine baada hapo. Na sisi tunawaambia tu wajitoe kweli kweli, kwa sababu muda wa kupumzika upo. Mechi inayofuata hapa tena ni mpaka mwezi wa 4 huko, mechi ya Raja. Kwa hiyo kuna muda, kwa hiyo lazima watumie nguvu kubwa, wajitoe, wajitume kweli kweli. Na ndio maana kuna wakati tukashukuru Shomari hajaitwa na Shabalala ili watumie nguvu zao zote kuipeleka Simba robo finali.